Tingizika, kama ni kutoroka atoroke kama vile baba yake alitorokea Mombasa wakati aliua JM. Akimbia aende akajifiche huko. I wanted Uhuru kusikia uzito wa mwananchi. So Raila saa hizi tunapoongea mambo ya maandamano, ajue ya kwamba tunamheshimu kwa sababu yeye ameshika steering, lakini si kumaanisha ya kwamba hiyo steering iwezi ikashikwa na mtu mwingine, inaweza ikashikwa na mtu mwingine. What is it? Mr. Speaker, nilikuwa nasema hivi, Raila tunamheshimu, yeye ndiyo kiongozi wetu. Akijaribu kufanya ile kitu alifanya 2018, kuna kiraila wengine watatokeza wa kushika steering na kusema wa Kenya hii bill, kwa sababu Raila akisema akikubali maandamano ishe, ni kumaanisha bill imekataliwa. Unless wakubaliane, akipiga simu siku ya leo Ruto aseme ya kwamba nime withdraw bill, hata sisi tukubali. Raila akisema maandamano isimame, tutakubali. Lakini kama bill bado iko inactive, iko active, na Raila aseme maandamano ishe, tutamwambia mzee, kaa kando kidogo, wacha tu sisi tujipiganie, because sisi ndio tunaumia. Eh? Huwezi tuambia mwanaume anasema ya kwamba atafinyilia watu alafu sasa mfanye handshake na yeye alafu sisi tubaki my friend, unless kama hiyo pesa utakuwa unaleta ina stream kwa kila mfuko ya kila mtu. Mkifanya ma agreement na Ruto, mjue mtafute njia ile pesa itakuwa inatufikia sisi. Wachane na mambo ya handshake. Sisi tunataka mwananchi azungumuze, aeleweke, ajue ya kwamba mwananchi ako na sauti yake bila hata Raila, mwananchi ako na sauti yake bila kiongozi yoyote, mwananchi anaweza akajisimamia. We cannot continue to be carried by two people as if we don't have minds. Mr. Speaker, nashukuru kwa motion kama hii kwa sababu this is where we need to reason as a people of this country without thinking about Raila, without thinking about Ruto. Tufikirie kama wananchi. Na ukiona mtu wa serikali saizi anakuja anasema ya kwamba ati mimi niliona yenyewe anachezewa karata na nimerudi upande mwingine, hakuhitaji Raila amwambie alichezewa karata. Yeye mwenyewe aliangalia akafikiria, bwana. Ulikuwa na payslip ilikuwa inakuja ikiwa intact. Saizi jamaa amekata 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 amekata. Wewe mwenye ulikuwa unaishi pale kwa nyumba mawe anakurudisha kwa mabati na anakuambia anakujengea nyumba. This is nonsensical, my friend. We cannot accept this kind of thing. These are the things that we people of Kenya, we are not going to accept and we are going to fight to the end. Thank you, Mr. Speaker.
Haya, mwingine. Ape Abdi. Abdi, tafadhali ukuje kwa motion.